Moja kwa moja kutoka London. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Wachunguzi nchini Indonesia wamesema hitilafu kwenye moja ya kifaa ilisababisha kuanguka kwa ndege na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 160. Uchunguzi wa BBC wabaini moja ya kampuni kubwa Uingereza yahusishwa na utoaji rushwa kwa wanasiasa na wafanyakazi wa serikali Afrika Mashariki. Chuo kikuu nchini Kenya kimeomba radhi kufuatia zoezi la shambulio la kigaidi kusababisha kifo cha mtu mmoja na kujeruhi wengi.
Ratiba ya nusu fainali kombe la CECAFA yakamilika baada ya Rwanda kuwaondoa mabingwa watetezi Kenya. Sudan Kusini pia wameaga mashindano na sasa macho yote ni kwenye nusu fainali ya Alhamisi kabla ya fainali Jumamosi.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Sababu za nini hasa kilichosababisha kuanguka kwa ndege ya AirAsia katika bahari ya Java mwaka uliopita ni na abiria wote 162 waliokuwa ndani ya ndege hiyo kupoteza maisha sasa zimefahamika. Wachunguzi wa ajali ya ndege wamegundua kwamba sehemu ya ndege iliyokuwa na hitilafu iliyofanya marubani wajaribu kurekebisha tatizo hilo, lakini kwa kufanya hivyo ndio walifanya makosa na kusababisha ndege hiyo kuanguka wakati hali ya hewa ikiwa mbaya. Wakati huo sehemu ya rada ya ndege hiyo iliharibika mara mbili wakati ndege hiyo iko hewani. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Ndege ya Air Asia ilipoanguka katika bahari ya Java tarehe 28 Disemba mwaka uliopita, hakuna aliyenusurika. Baadhi ya mili haijapatikana, lakini kisanduku kinachonakili data na cha kunasia sauti katika chumba cha rubani vilipatikana. Vinasa sauti vimerekodi mazungumzo ya saa 2 za mwisho baina ya marubani na maofisa wanaodhibiti safari za ndege. Taarifa hizi zimetumiwa katika uchunguzi wa Kamati ya Taifa ya Usalama ya Safari kujua sababu za ndege hiyo kuanguka.
Semuanya yang telah membantu di dalam upaya investigasi ini 1 dan 2.
Mjini Jakarta, kamati hiyo imetoa maelezo rasmi kuwafahamisha familia kuhusu nini kilichotokea.
Ini adalah menunjukkan bahwa pilotnya melakukan
Ndege iliondoka Surabaya mnamo saa 11:35 siku ya Jumapili asubuhi tarehe 28 Disemba ikiwa na watu 162 ndani yake. Mawasiliano ya mwisho na maafisa wa safari za anga ilikuwa saa 12:24 asubuhi. Ndege ilikuwa ikiendelea katika njia hii hadi Singapore, lakini kamwe haikufika. Wachunguzi wamesema sababu kuu ni hitilafu katika mfumo unaosaidia kudhibiti usukani. Maafisa wa safari wamekuwa wakiwaonya marubani mara kwa mara, halafu wakajaribu kupiga breki katika moja ya kompyuta zilizo katika ndege hiyo ili kurekebisha vyema. Kwa kufanya hivyo basi, marubani hao, wakati hali ya hewa ilikuwa ni ya dharuba, kumefanya ndege hiyo kuzunguka zunguka na hatimaye kuanguka baharini.
ini bukan, sekali lagi bukan disebabkan
Ajali hiyo haikusababishwa na hali mbaya ya hewa, bali imesababishwa na mabadiliko ya ghafla ya mwendo wa ndege.
Uchunguzi huu haujakusudiwa kutoa lawama, bali kutoa mapendekezo ili kuepuka hali kama hii isitokee siku za usoni. Lakini uchunguzi huo umeibua maswali kutoka kwa familia zinazoomboleza kuhusu kwa nini Air Asia iliruhusu ndege hiyo kusafiri siku ile. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia bbcswahili.com. Namna sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Uingereza na Ujerumani zimewasilisha mipango yao ya kuunga mkono mapambano dhidi ya kundi la wanamgambo wa Islamic State nchini Syria. Hiyo itategemea kuidhinishwa na mabunge ya nchi hizo. Akijibu ombi la Ufaransa, Ujerumani inakusudia kutoa ndege zake za kivita, manuari na wanajeshi 1200, lakini sio wa mapambano. Waziri Mkuu wa Uingereza David Cameron ametoa wito kwa bunge kesho kupiga kura kuidhinisha mashambulizi ya anga dhidi ya IS nchini Syria. Shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limesema rais wa zamani wa Marekani George Bush, makamu wake Dick Cheney na maafisa wengine wa ngazi za juu wachunguzwe kwa uwezekano wa kuhusika katika uhalifu wa utesaji baada ya mashambulio ya Septemba 11. Shirika hilo limesema uchunguzi wa kamati ya bunge kuwa CIA ilitumia utesaji kama mbinu unatosha kuwa ushahidi. Meli za Japan zimeondoka bandarini na kuelekea eneo la Antarctic kurejea tena kuwinda nyangumi, jambo lililoleta utata. Meli 4 zinapanga kuwaua nyangumi zaidi ya 300. Japan inasema inawinda nyangumi huko Antarctic kwa sababu za kisayansi, lakini madai hayo yamepuuziliwa mbali na mahakama ya kimataifa ya haki mjini The Hague mwaka uliopita. Naam, uchunguzi uliofanywa na BBC umebaini kwamba ushahidi BAT, kampuni inayoshikilia nafasi ya 5 kwa ukubwa hapa Uingereza, ilihusika katika vitendo vya ufisadi. Kipindi cha televisheni cha Panorama kimegundua kwamba kampuni hiyo ya kutengeneza sigara ilikuwa ikitoa hongo kwa wanasiasa na wafanyakazi wa serikali za Afrika Mashariki. Malipo hayo yasiyo halali yalihujumu juhudi za Umoja wa Mataifa katika kuimarisha sheria na kuokoa maisha ya watu. Kampuni hiyo huenda ikashtakiwa katika nchi mbalimbali duniani kwa kushindwa kuzuia rushwa. BAT imesema kamwe hairuhusu rushwa. Alex Muridhi ana taarifa hiyo.
Hapa ni kaskazini mwa Uganda, nchi ya tumbako. Maelfu ya wakulima hufanya kazi hapa, lakini kuna njia tofauti ya kupata pesa kutoka zao hili.
We're on our way.
Tuko njiani kukutana na mtu muhimu sana. Huyu ni mtu anayeamua ni nani anaweza kununua na kuuza tumbako. Tunachokijua kumhusu mtu huyu ni kwamba yeye ni fisadi. Huyu ni Dr. Kasirivu Atwooki. Tumeona nyaraka ambazo zinaonyesha alilipwa dola 20,000 na BAT ili kubadilisha ripoti ya bunge. Yeye hafahamu kwamba ninajua ni fisadi. Ikiwa mbunge aliye madarakani atachukua hongo, utahisi nini?
Hilo halikubaliki.
Lakini wewe ulichukua hongo.
Vipi? Kwa nini nichukue?
Ulichukua dola 20,000 kutoka kwa BAT
La, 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 si kweli.
mwaka 2012. Wewe ni fisadi?
La.
Ushahidi unaonyesha yeye ni fisadi. Tunajua hivyo kutoka kwa mtu huyu. Paul Hopkins alikuwa katika kikosi maalum cha Ireland kabla ya kujiunga na BAT. Anasema alielezwa kutoa rushwa ni mbinu ya kibiashara Afrika.
Mimi nilikuwa mlenga shabaha kibiashara. Kazi yangu kuhakikisha ushindani kamwe haukujitokeza.
BAT walijua wanataka wewe ufanye nini na walitazamia ufanye hivyo.
Ndiyo.
Hiyo ilikuwa ni pamoja na hongo, kuvunja sheria, kuweka shinikizo, kuwahujumu wapinzani kibiashara.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Ulikuwa radhi kufanya hivyo?
Ndiyo.
BAT iliuza sigara bilioni 667 mwaka uliopita na kupata faida ya pauni bilioni 4.5. Lakini nyaraka alizotuonyesha Paul zinathibitisha wafanyakazi walitoa rushwa kubadilisha sheria ambazo zinapinga uvutaji sigara, kuwaharibia sifa wapinzani au hata kuhujumu juhudi za Umoja wa Mataifa za kuokoa maisha. Rushwa ilitolewa kwa maafisa watatu waliokuwa na mawasiliano na shirika la afya duniani WHO lenye kampeni ya kupunguza vifo vinavyohusishwa na tumbako. Nilimwonyesha ushahidi mwanamke anayeongoza kampeni hiyo. BAT imemlipa mwakilishi dola 3,000. Unahisi nini?
It's a company that is irresponsible.
Ni kampuni isiyojali, inatumia rushwa kunufaika kwa kuyatumia maisha ya watu. Hivyo tu.
To profit at the cost of people's lives. Simple as that.
BAT ilikataa kujibu maswali yetu moja kwa moja.
Mr.
Bwana Durante, nilimfuata mkurugenzi mkuu Nicandro Durante akiingia kazini.
Durante? Sir, can I ask you a quick question? I'm from Panorama.
Bwana, ninaweza kukuuliza swali?
Why did you not respond to our emails about bribery?
Mimi ni kutoka Panorama.
Is that the nature of BAT, sir, that you just put up with bribery?
Kwa nini hakujibu barua pepe zetu kuhusiana na rushwa? Baada ya hayo, BAT imetuandikia. Ukweli ni kwamba hatuvumilii na haturuhusu ufisadi popote unapofanyika. Wanaotulaumu katika kipindi hiki wametuudhi na wana kisasi nasi. Mtu aliyefichua habari hizi anatazamiwa kukutana na shirika la Uingereza linalochunguza uhalifu sugu kwa udanganyifu katika biashara na kuzungumzia juu ya siri za kati ya kampuni kubwa zaidi ya Uingereza. Alex Mureithi, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London.
Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Wachunguzi wa Indonesia wamesema hitilafu katika kompyuta ambayo marubani walijaribu kuirekebisha ndiyo imesababisha kuanguka kwa ndege ya AirAsia katika bahari ya Java mwezi Disemba mwaka uliopita. Watu wote 162 waliokuwemo ndani ya ndege hiyo walipoteza maisha. Uchunguzi uliofanywa na BBC umepata ushahidi kwamba BAT, kampuni inayoshikilia nafasi ya 5 kwa ukubwa nchini Uingereza, inahusishwa na utoaji rushwa kwa wanasiasa na wafanyakazi wa serikali Afrika Mashariki. Chuo Kikuu cha Strathmore jijini Nairobi nchini Kenya kimewaomba radhi wa Kenya baada ya operesheni walioifanya chuoni hapo kutibuka na kusababisha kifo cha mtu mmoja na wanafunzi takriban 20 kulazwa hospitali kwa majeraha mabaya. Dr. George Njenga ni naibu mkuu wa chuo hicho.
Naona ya kwamba communication mbaya inaharibu tunasemaje, zoezi lenyewe, sababu kila mtu hajui vile kufanya, hakuna coordination, hakuna vile utajua mali utakuwa. Sasa tuseme hivi, karibu miezi mitatu tumekuwa tukijiandaa kufanya hizi zoezi. Tuna watu wengi sana, tumefanya marshals karibu 75. Tuna wapolisi wenye walikuja kutusaidia, kuna security drill, kuna recce assessment yenye tulifanya hapa. Lakini jana hatukueneza information vizuri kwa kila mtu. Sasa unakuta marshals wengine hawako, wengine wamepotea, wengine wamegutuka. Sasa wenye walikuwa wanatakikana kuwa mahali watu wasiruke kwa madirisha hawakuwepo. Lakini lazima tuchukue responsibility kabisa na tuseme sorry.
Ni naibu mkuu wa chuo huyo George Njenga. Kufuatia tukio hilo jana, polisi nchini Kenya imeagiza taasisi zote nchini humo kutofanya majaribio yoyote ya kiusalama bila kupata idhini ya idara husika. Namna sasa, moja kwa moja twende katika studio zetu za Nairobi. Tunaungana na mchambuzi wa masuala ya usalama nchini Kenya, Werunga Simiyu. Werunga, tumemsikia hapo George Njenga akisema kwamba maandalizi yamekuwepo kwa miezi kadhaa. Nani wa kulaumiwa hapa? Manake zoezi la kulinda watu limesababisha kifo.
Ni chuo, kwa sababu chuo kama kingejipanga, na ni kweli kwamba wamekuwa wakifanya mazoezi kwa miezi mitatu, ni lazima tukubali kwamba wanafunzi, wafanyikazi na wale wote ambao wangehusika katika hiyo drill wangekuwa wanaelewa ni nini la kufanya. Sio vyema kuwaambia mapema kwamba tunaenda kuifanya, lakini kama ni kweli kwamba wamekuwa wakifanya mazoezi kwa miezi mitatu, then tutawauliza swali moja, ni vipi kwamba wanafunzi wote, wafanyikazi wengi hawakuelewa ni yapi ya kufanya kabla ya kufanya hilo zoezi la disaster?
Lakini Werunga, ukitizama kama wanafunzi wote wangeambiwa, lengo kabisa la shughuli hiyo, zoezi hilo lisingefana, manake watu wangefahamu tuna shambulio, kwa hiyo wasingetafuta labda njia za kuepuka.
Sio kufahamu, sisemi kwamba wanafunzi wangeambiwa mapema kwamba linaenda kufanyika, lakini yale ambayo sisi tunajua ni kwamba wakati wewe unaanza kupanga kama chuo ama kampuni ama idara yoyote ya serikali, kwanza ni lazima muhakikishe kwanza mafunzo yamepeanwa ya kutosha, watu wameelewa ni yapi wanatakiwa kufanya. Ndio wakati mnaamua kwamba huu ndio wakati tunataka kufanya jaribio kuona ni vipi tuko tayari. Umechukua muda mrefu kuhakikisha kwamba wale ambao watakuwa wanahusika katika hili jaribio ama hiyo exercise ni watu ambao wamefahamu ni yapi yanatakiwa kufanyika wakati jambo kama hili linatokea. Na hatuwezi kusema kwamba inaweza kuwa ni 100%, lakini yale ambayo tumeona kituo cha Strathmore ni kwamba majority ya wanafunzi na wafanyikazi hawakuelewa ni yapi wanatakiwa kufanya. Na hilo ni jambo ambalo sisi tutalaumu chuo kwa sababu wangechukua muda mrefu, wana wanafunzi wengi na wangehakikisha kwamba what we call awareness training and campaign ingechukua muda mrefu watu wafahamu kabla yao kuamua kwamba wakati umefika sisi kufanya ili jaribio.
Polisi nao wanaonekana kutofahamu hasa nani alipanga shughuli hii. Inaonekana kabisa zoezi hili hakukuwa na mawasiliano ya kutosha.
Ni kweli, kwa sababu wakati wewe unafanya jambo kama hilo na wewe ni chuo kikuu kama cha Strathmore, ni lazima ufanye ukiwa pamoja na idara ya polisi, idara ya wazima moto, jiji la Nairobi, wafanyikazi, wafanyabiashara wote ambao wako karibu na hicho chuo.
Yale ambayo tunaona, na mimi nakubaliana na polisi, kama ni kweli hawakuwa wamefahamiwa mapema, ni makosa hicho chuo kuendelea na kufanya hilo jaribio kama maafisa wa polisi ambao wanatakiwa kuhakikisha kwamba jambo kama hili likifanyika, kuna mikakati zimewekwa za kuhakikisha kwamba usalama unaimarika, hawakuwa wamefahamishwa.
Asante. Asante sana Simiyu Werunga, mchambuzi wetu wa masuala ya usalama, akizungumza nasi moja kwa moja kutoka jijini Nairobi nchini Kenya. Na kutoka Kenya basi tuvuke mpaka na kuingia Tanzania, ambapo nchi hiyo imeanza uchunguzi wa upotevu wa dola milioni 6 za mkopo kutoka benki ya Stanbic. Jana mahakama hapa Uingereza iliamuru serikali ya Tanzania ilipwe fedha hizo baada ya taasisi ya uchunguzi wa makosa makubwa ya ufisadi nchini Uingereza SFO kuwasilisha ushahidi. Ushahidi huo ulionyesha kuwa kiasi hicho cha fedha kilipotea wakati serikali ilipouza hati fungani kwa benki ya Stanbic mwaka 2013. Katibu mkuu wa Ikulu ya Tanzania Balozi Ombeni Sefue anaelezea zaidi kuhusu sakata hili.
Sisi kama serikali ya Tanzania tulikuwa tumeipa kazi Standard Bank itusaidie kutafuta mkopo wa dola milioni 600 kwa ajili ya shughuli zetu za maendeleo. Na imeonekana sasa kwamba ada yao kule London waliiweka kwenye asilimia 1.4. Lakini habari ile ilivyokuja hapa Dar es Salaam, Stanbic ya hapa Dar es Salaam ikaongeza asilimia 1 kwa ajili ya wakala wa Standard Bank. Wakati Standard Bank wenyewe hawakuhitaji wakala, wala sisi kama serikali hatukuhitaji wakala. Kwa hiyo wameweka mtu hapo katikati akachukua asilimia 1 ya mkopo huu ambao ni dola milioni 6 ambazo hakuzistahili. Imekuwaje hapa Dar es Salaam ikaongezeka hiyo asilimia 1? Kwa hiyo tujue kwa nini iliongezeka asilimia 1, nani aliamua hivyo, na hiyo fedha sasa ilienda wapi? Maanake kama tunavyojua hela ile iliwekwa kwenye account na katika siku chache tu hela yote ikachukuliwa in cash.
Balozi Ombeni Sefue huyo wa Tanzania akizungumza na BBC. Na sasa tuende moja kwa moja jijini Dar es Salaam, tunaungana na Profesa Ibrahim Lipumba, mchambuzi wa masuala ya uchumi na fedha, kutufafanulia zaidi kuhusu kashfa hii. Profesa Lipumba, labda kwa lugha nyepesi kabisa utumegulie hasa hizi ufisadi huu au wizi huu umetokea vipi?
Wizi huu ni wa kupanga. Maafisa wa Wizara ya Fedha pamoja na maafisa wengine na hii wakala huyu AGMA ambayo ilikuwa mwenyekiti wake ni mkurugenzi wa TRA wa wakati ule, na mwingine aliyezichota hizo fedha sasa ni marehemu, alikuwa mwenyekiti wa bodi ya hisa hapa Tanzania. Wao walikula njama wakaongeza fedha za kuweza kulipwa wao, na Stanbic nayo ikashiriki na kuongeza hiyo 1%, na kwa hiyo wakawapa milioni 6, dola milioni 6, wakazichota wakagawana. Basi ni wazi kabisa maafisa wa Wizara ya Fedha pia walihusika na hili jambo, linahitaji lifanyiwe uchunguzi kusudi tujue nani ambao waligawana hizo shilingi milioni 6, dola milioni 6.
Kwa hiyo wizi huu ni kucheza tu na namba na takwimu, kuongeza hapa, kujumlisha hapa na kutoa hapa.
Ni wizi ambao kusudi Stanbic ipate ile biashara ya kuweza kusimamia mkopo wa dola milioni 600. Wale waliokuwa wanatengeneza hiyo biashara, watendaji wa serikali walisema na wao wanahitaji chochote. Kwa hiyo Stanbic ikasema basi tutaongeza asilimia 1, mtapata hiyo milioni 6, halafu muweze kutupa hiyo kazi. Kwa hiyo wamepewa hiyo kazi, maana yake pia hawakustahili kuipata. Kwa hiyo pia tozo zao za riba zitakuwa ni za juu zaidi, kwa sababu walilipwa katika kufanya mipango tu hii, wamelipwa dola milioni 8.4 kufanya mpango wa serikali kupata dola milioni 600 mwaka huo wa fedha wa 2013-14.
Kwa hiyo hasara
Lakini mambo haya ya
hasara inapata serikali ya
hasara inapata
mtoaji mkopo au mpokeaji mkopo.
hasara zinakuwa mbili. Hasara ni mbili. Kwanza pana hasara hiyo ya kwamba dola milioni 6 ambazo serikali ilipaswa isilipe imelipa dola milioni 6 za ziada. Na hasara ya pili, kwa sababu hapakuwa na ushindani wa kweli, huenda hata ile riba ya mkopo wenyewe ikawa ni ya juu zaidi kuliko kama ushindani wa kweli ungeweza kufanyika. Jambo linapofanywa katika rushwa ni kwamba yule anayekopesha anapata faida kubwa zaidi kuliko anayostahiki. Kwa hiyo pana hasara ile dola milioni 6 Na hasara nyingine ya kuongezewa deni. Na tumekuwa tunakopa tokea mwaka 2010-11, serikali imekuwa inakopa katika haya masoko ya kibiashara. Mpaka hivi sasa tumekopa zaidi ya dola bilioni 2.5. Kwa hiyo uchunguzi unahitajika ufanyike kwa hii mikopo mingine pia, ufisadi gani ulifanyika.
Profesa Lipumba, tukitizama najua taarifa yenyewe ina vipengele vingi tu. Ufisadi kama huu wa kibenki unapotokea, watu wanachukuliwa hatua za kisheria za jinai au kuna na maelewano ya labda kwenye mahakama za kibiashara au nje ya mahakama ya uhalifu wa nani?
Ndio. Katika utaratibu wa Uingereza, katika sheria yao mpya, ikiwa kama taasisi au kampuni yenyewe ikakiri kwamba pana tukio limetokea la rushwa, ikapeleka taarifa, basi inatozwa tu faini. Kwa hiyo kwa kampuni hii ya Standard Bank imetozwa faini ya dola milioni 25, na pia imeelezwa kwamba irudishe dola milioni 6 kwa Tanzania na dola milioni 1 ziada kama riba kwa serikali ya Tanzania, na pia ilipe gharama za SFO kama gharama zake za kuendesha hiyo kesi, kwa sababu kampuni yenyewe ya Standard Bank ndiyo iliyopeleka taarifa. Lakini pia wao wamesema kama hawa wafanyakazi wangekuwa wako Uingereza, wao wangefikishwa mahakamani kwa makosa ya rushwa, lakini kwa kuwa wako Tanzania inabidi Tanzania ndio ilishughulikia kosa la jinai.
Asante. Yeah. Makosa ya jinai, naam. Asante sana Profesa Lipumba, muda unatupa mkono hapa kweli, tungeweza kuzungumza zaidi.
Na
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Profesa Lipumba huyo tukizungumza naye kutoka Dar es Salaam.
nashukuru sana.
Mimi ni Salim Kikeke, nitarejea baada ya muda si mrefu. Karibu tena. Habari za michezo, Peter Musembi.
Rwanda imefuzu nusu fainali ya kombe la CECAFA kwa mataifa ya Afrika Mashariki na Kati baada ya kuwaondoa mabingwa watetezi Kenya, huku Sudan Kusini, kipenzi cha wengi, pia ikiondolewa kwa penalti. Kwenye mashindano hayo yanayoendelea nchini Ethiopia, robo fainali kati ya Rwanda na Kenya iliishia bila kufungana katika muda wa kawaida, lakini Rwanda ikashinda 5-3 kupitia penalti. Sasa Rwanda kwenye nusu fainali itakutana na Sudan ambao awali waliwaondoa Sudan Kusini pia kupitia mikwaju ya penalti baada ya kutoka sare bila kufungana. Nusu fainali nyingine itakuwa ni kati ya Uganda na wenyeji Ethiopia. Nusu fainali zitafanyika Alhamisi. Jana nimekufahamisha kuhusu wanakandanda watatu walioteuliwa kuwania tuzo ya mwanasoka bora duniani mwaka huu, na labda kuashiria tuzo inaelekea upande gani, Lionel Messi amechaguliwa kuwa mshambuliaji bora zaidi katika ligi kuu ya Uhispania, La Liga. Ni mara ya sita Messi kushinda na alisaidia Barcelona kutoa mataji matatu msimu uliopita. Kwenye tuzo ya mwanasoka bora duniani Messi atakuwa anashindana na Cristiano Ronaldo wa Real Madrid ambaye mpaka sasa mwaka huu ameifungia klabu yake na nchi jumla ya magoli 48. Mwenzake Messi katika Barcelona, Neymar, anawania tuzo ya mwanasoka bora duniani kwa mara ya kwanza. Mshindi atatangazwa Januari 11.
I am happy for once again having been selected among the three finalists.
Nafurahi kwa kuchaguliwa kwa mara nyingine miongoni mwa washindani watatu.
I'm happy I will be there with Neymar.
Nafurahi kuwa hapo pamoja na Neymar.
I also would have liked to share the event with Luis, because he deserves to be there following his great performances during the last season.
Nilipenda sana nimwone na Luis Suarez kwa sababu msimu uliopita alikuwa hodari sana. Lazima pia tuelewe Ronaldo ameteuliwa kutokana na kazi nzuri aliyoifanya.
But we must also accept the fact that Cristiano deserves to be nominated for what he has done.
Kwa hiyo tutakwenda kufurahia hafla kama kawaida na kusubiri kuona nini kinatokea.
So we will go and enjoy the event in the moment like we do every time and wait and see what happens.
Kikapu sasa, na timu ya Golden State Warriors imeshinda mechi 19 mfululizo kwenye ligi kuu ya Marekani NBA kufuatia ushindi wa jana dhidi ya Utah Jazz. Ian Clark aliwatilia kapuni Warriors 3-pointer tatu zikifuatana, wakamaliza nusu ya kwanza wakiongoza alama 53-48. Jazz walijitahidi kulipiza katika kipindi cha pili zaidi kupitia nyota wao Gordon Hayward. Haikuchukua muda mrefu kabla Alec Burks kuruka na kuweka ndani alama zilizowawezesha Jazz kuongoza pointi 90-87. Ila mchezo ukielekea kumalizika, Warriors walimleta mkombozi wao Steph Curry na hadithi hiyo ikamalizika kabisa kwa 3-pointer pia, kisha ushindi mechi ya 19 mfululizo tangu kuanza kwa msimu huu wa NBA. Ni hayo katika michezo usiku huu. Salim.
Asante sana Peter Musembi, na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo. Usikose kuungana nasi tena kesho muda na wakati kama huu. Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, alamsiki.